Jinsi seksi inavyoungana na roho kusababisha mikosi, bahati na kuvunjika vunjika kwa mahusiano ya mapenzi. Tunaishi kwenye dunia ambayo roho ndiyo mtawala huku miili yetu ikiwa mtawaliwa. Hata hivyo, kuna wakati kwa asilimia kubwa miili yetu imekuwa ikijaribu kuzitawala roho zetu. Kwa sasa roho hazina nguvu tena kwa sababu ya kujimwambafai kwa miili yetu. Ni nani leo anaongozwa na roho yake? Bila shaka katika mkusanyiko wa kikundi cha watu 20 wote watarudi nyuma taratibu mara baada ya kuulizwa swali hilo, huku wakiwaacha watu wawili pekee ambao nao watakuwa hawana uhakika na majibu yao. Ni sawa na kumkuta mjusi amekaa kwenye kimvuli wakati wa jua la utosi. Umewahi kusikia kuhusu mikosi? Basi kama sikio lako moja limewahi kusikia kuhusu mikosi, basi lingine limewahi kusikia kuhusu bahati. Wajukuu wa mfalme jua huita kismati. Waja husema tendo la ndoa ni kwa wenye ndoa, lakini ni zinaa kwa wasio na ndoa. Huweza kuwa njia au mlango wa kufikia roho yako kwa namna moja au nyingine. Watu wawili wakiwa wanashiriki seksi huwa si wawili tena, wanakuwa wanaungana na kuwa mwili mmoja kabisa. Hii itawaunganisha kimwili, kiakili, kihisia na kiroho. Wapenda siri wanatuambia hili jambo lina siri nzito sana. Kiroho, siri hii takatifu ni kubwa. Kifupi ni kwamba unyayo wako ukikanyaga peupe utabakia kuwa mweupe, ukikanyaga peusi utakuwa mweusi. Na hakuna njano kwenye nyekundu, kuna nyeusi kwenye bluu. Mfano hai ni huu. Unaweza ukawa na mpenzi halafu mambo yako yakawa yanaenda vizuri, lakini unaweza ukawa na mpenzi halafu mambo yako yakawa kama yamesizi. Kwa sababu ukiwa unashiriki na mpenzi wako mnakuwa mnaungana kimwili, kihisia, kiroho na kiakili. Basi hicho kitu si rahisi kuondoka kwako. Mkikutana lazima mmoja kama ana mibalaa anamwambukiza mwenzie. Kama una bahati unamwambukiza mwenzio, inategemeana na nani ana nguvu zaidi. Ukiwa na mtu ambaye mnakuwa mara nyingi mnashiriki naye seksi, jua fika utashirikiana naye mambo mengi katika ulimwengu wa hisia na kiroho pia, hata kama mtakuwa hampo karibu kwa wakati huo. Hii ni kwa sababu seksi ni ibada kamili kabisa. Seksi ni mkataba ambao miongoni mwa makubaliano ya huo mkataba ni kuwa kuunganisha kuwa mwili mmoja. Hii ndiyo maana wakati mwingine inakuia vigumu kumsahau na kumtoa akilini mtu mliyekuwa naye mnashiriki seksi, hata kama ilikuwa zamani na mna muda hamjaonana, bado ataendelea kuwa kwenye akili yako. Nguvu yoyote ya kihisia na kiroho ikiweza kumpata mmoja wenu kutokana na sababu mbalimbali, iwe kutakuwa na maamuzi sahihi au ya kijinga kusababisha na mwingine inapata upenyo na mwanga wa kuweza kumrudia mwenza wake, maana ameacha njia ya upenyo na wao wana mkataba wa kuwa mwili mmoja. Ndiyo maana mara nyingi wapenzi walioachana wanarudiana, na hapo kwenye kurudiana kuna ambao hawadumu. Mara baada ya kurudiana utakuta mwanaume au mwanamke anaachana na wapenzi wake kila siku, ni kwa sababu tu ameshiriki na wapenzi wengi, hivyo roho zile bado zinamuita huku na huko. Mwisho wa siku mtu anakuwa hatulii kwenye mahusiano yake. Turudi kidogo kwenye mafanikio. Utakuta mwanaume au mwanamke fulani anakuwa hana mafanikio yoyote pamoja na kufanya jitihada za kila aina, lakini anapokuwa tu kwenye mapenzi na mtu fulani, basi mambo yake yanaanza kufanikiwa. Kwa mfano, ikitokea wameachana, kuna mambo mawili au matatu yakatokea, inawezekana akaendelea kufanikiwa kwa sababu ule mzunguko bado kiroho upo, lakini akikutana kimwili na mpenzi mwingine, ghafla mambo yanaanza kwenda kombo. Hiyo itakuwa kama huyo mpenzi wake mpya naye ana mikosi, ni kwa sababu ile roho ya kufanikiwa inazimwa. Siku zote kitu kizuri hujitenga na kichafu. Lakini kama akikutana na mtu mwenye kismati, mambo yatanyoka mara mbili zaidi. Siku hizi watu wakienda kuomba miongozo kwa watu wa nguvu za giza, wanaambiwa hakikisha unashiriki seksi na wadada mabikra tu, au wale wenye kuvutia watu wengi zaidi, yaani wenye ushawishi kwenye jamii. Ukifanya hivyo, hapo utakuwa umemaliza kazi.
Baada ya hapo wanaambiwa hakikisha haushiriki na mtu pasipo kufahamu background yake kwa undani. Hivyo kuna wakati badala ya kuhangaika na matatizo yanayokufika, iwe ni mawazo yasiyoisha, mikosi au vitu vingine, unatakiwa uanze kwanza kuhangaika na kuondoa vifungo ulivyofungwa na wenza wako. Ni lazima kutakuwa kuna nafasi imetengenezwa na mmoja kati ya hao uliowahi shiriki nao. Bila kuondoa hivyo vifungo, utakuwa kila siku unahangaika kutatua na kutafuta njia za kuwa katika hali nzuri, lakini mabalaa na mikosi haikomi kwa sababu bado vinapata njia ya kuja kwako. Vunja kwanza huo muunganiko ambao bado upo baina yako na maeksi wako. Kinyume na hapo, utaendelea kuwasambazia watu roho ya mabalaa, mikosi na kutofanikiwa. Yaani ukiingia tu kwenye mahusiano na mtu, basi huyo mtu atajuta. Seksi haifanywi nje ya mwili, hufanywa ndani ya mwili na ina matokeo moja kwa moja kwenye roho yako. Kumbuka, roho na mwili haviwezi tengana hadi kifo kikufike. Hivyo muunganiko ambao umeiweka na ulioshiriki nao hauwezi kuondoka hadi pale mmoja wenu atakapofariki. La sivyo, vunja kifungo na muunganiko wenu. Kuna watu hujikuta wanatamani kusex au kuwaingilia na wanaume wenzao, hata inafikia kiwango mtu huota anamwingilia mwanaume mwenzie. Ukiangalia wewe hukuwahi kuwa na tabia hizo, lakini ukicheza utajikuta unafanya kweli. Kuna sababu nyingi zinazopelekea watu kutamani mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo roho za ajabu. Sasa kama kuna vibinti ambacho umewahi kushiriki navyo ameanza kufanya au kutamani hayo mambo, ile roho inayompelekea kufanya hayo itakupata na inatafuta upenyo wako, na hiyo itakufikia tu. Au kama uliwahi kushiriki na mwanamke ambaye mwanaume wake alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja, hapo wote mpo hatarini.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.